Moja moja ugenini, halafu tukahakikisha hapa hatoki mtu, basi tumekwenda AFCON. Na mimi nikwambie, Taifa Stars peke yake wakiwa na TFF peke yao, wakiwa na serikali peke yao hawawezi. Lazima sisi tuungane nao. Watanzania ndio wana uwezo wa kuipeleka Taifa Stars AFCON wakiamua. Kwa hiyo ni lazima tuungane nao, awepo Samatta asiwepo, awepo Msuva asiwepo, awepo sijui John Bocco asiwepo, ni lazima tuiunge mkono timu yetu ya taifa ili tuhakikishe inasonga kwenda AFCON, kwa sababu siku ya mwisho itatuheshimisha sisi. Lakini kama tutaingiza ushabiki wa kutaka kujionyesha, maana Tanzania kumekuwa kuna ule ushabiki unataka kuonekana anajua sana mpira, kwa hiyo akizungumza jambo fulani hivyo watu watamuona, kwa hiyo anasema kuwazodoa watu na kadhalika, ambayo mimi nafikiri sio jambo zuri sana. Ingawa kipindi hicho sasa hivi nakiona kinapotea taratibu, mambo ya kuzodoana yanakwenda yanapotea taratibu, kwa sababu walikuwa wamezoea kuzodoa watu, sasa hivi wanaanza kupoteza nguvu, na nilikwambia ni mambo ya muda mfupi. Kwa hiyo tumuombe Mungu inshallah.
Sawa. Sasa tuzungumze kuhusiana na vilabu vyetu. Imeisha timu ya taifa, lakini bado mashindano ya kimataifa yanaendelea. Simba wameondoka kuelekea Libya kucheza dhidi ya Al Hilal Tripoli, lakini Young Africans wao wataondoka kuelekea Ethiopia kucheza na CBE. Nafasi zetu kwa Simba ambaye yeye mchezo wake unakuwa ni wa kwanza, lakini Yanga yeye tayari gia ilikuwa ishawaka, lakini anaenda kurusha karata yake ya pili kwenye mzunguko wake wa kwanza.
Mechi zitakuwa ngumu, lakini kwa level ya timu zetu naamini tutafanya vizuri, angalau sare kama imeshindikana kabisa ushindi. Ukiangalia CBE ni ile aina ya uchezaji ni ile ile, haina tofauti sana na timu yao ya taifa. Ni zile timu ambazo wao hata ukiwafunga mbili pasi mpira utautafuta tu. Lakini kwa Yanga nimeona aina ya uchezaji wao, ile pressing ya Yanga, naamini itawasumbua CBE kwa sababu ni timu ambayo inacheza slow. Na ukitaka kuwasumbua Ethiopia lazima wewe una speed. Lakini wakikuchukua kwa kuingiza kwenye mfumo ule wa pasi na wewe ukakubaliana nao, basi utautafuta na torch dakika ya kwanza mpaka ya 90. Kwa hiyo naamini Yanga watakuwa wamelisoma hilo na watalifanyia kazi, lakini ni vizuri kutoka kule angalau wanasare. Hali kadhalika Simba. Nimeona ukiangalia Ahli wametengeneza timu yao nzuri, ni nzuri, lakini bado mimi kwangu siamini kwa timu ya Simba inavyocheza na wakawa na game nzuri kule Simba kama Ahli wataweza kuwasumbua, lakini ni lazima kuconsider kwamba wanacheza ugenini na mtu anayecheza nyumbani kwake ana advantage zaidi, atakuwa amewasubiri pale, amejipanga zaidi. Kwa hiyo ninaamini itakuwa pia ni mechi ngumu kwa Simba. Sasa maamuzi yataamuliwa na kutokuwepo makosa ya kibinadamu, kutokuwepo kwa makosa mengi ya kimfumo, lakini pia kuwepo kuna umakini especially wanapopata nafasi wakazitumia, kwa sababu umewaona Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini hawazitumii kwa percentage kubwa. Kwa hiyo wapandishe percentage ya kuzitumia zile nafasi, mimi naamini wataweza kufanya vizuri. Mimi mwenyewe na kikao kesho Cairo. Kwa hiyo kwa sababu kuna kikao Cairo, nikifika Cairo nataka niangalie kama nitapata nafasi ili niangalie kama naweza, nimekosa kabisa na kwenda zangu mara moja Libya. Nimekosa kabisa na kwenda zangu mara moja Ethiopia. Pale inakuwa ni karibu. Kwa hiyo nafikiri kati ya mechi hizi moja naweza nikaishuhudia. Yeah.
Simba ni giant kwenye mashindano haya, lakini fomu yake ni kama inawatisha watu na aina ya timu yake mpya, lakini imecheza mechi mbili za ligi kuu, lakini pia imecheza mechi mbili za kirafiki, lakini katika mechi zote tesa ilikuwa ni dhidi ya Al Hilal Omdurman. Watu wana hofu kuona hii Simba inaweza kufika zile rekodi ambazo wamewahi kuziweka, na ukitazama wana deni kwenye shirikisho, Young Africans amefanya vizuri zaidi.
Mimi ukiangalia wachezaji wa Simba walivyocheza bila dhidi ya Al Hilal, unaona kabisa wamegundua nini kinachotakiwa. Na ukiangalia Al Hilal walivyocheza dhidi ya Simba, nikukumbushe walipata red card. Lakini ulikuwa hauioni ile red card kama imetokea, kwa sababu ile timu ilikuwa inacheza kikubwa. Kwa mechi ya Al Hilal kwa Simba ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa maana ya kuwafundisha tofauti ya Tabora United na Al Hilal, tofauti ya Fountain Gate na Al Hilal, unaiona. Kwa hiyo na Simba nao nafikiri aliowachaguliwa wacheze ile mechi walifanya kitu cha msingi sana. Kwa hiyo watakuwa wamejifunza jambo kupitia pale, na ninaamini kwa sababu wanayafanyia kazi haya wanaoyaona, nafikiri tutawaona Simba wakiwa tofauti ukifananisha na mechi walizocheza nyuma. Lakini bado mimi nasema kwa kiwango cha timu za Libya, bado Simba hawastahili kutolewa na timu ya Libya. Kwa kiwango cha timu za Ethiopia, well, wanacheza vizuri na ni wazuri. Yanga haistahili kuishia safari yake Ethiopia. Timu zetu zinastahili kwenda makundi, mambo mengine yatafuatia mbele.
Rafiki yako ameshindwa kesi, Mzee Magoma.
Nani? Nimeona kashindwa kesi, lakini bado Mzee Magoma kuna kipindi anafafanua, kuna kipindi anaongea kibabe sana. Lakini Mzee Magoma pamoja na kwamba kuna watu wanamchukulia juu juu, kuna hoja nazo za msingi. Kuna hoja wanapaswa wamsikilize. Mimi nataka nikwambie ni vizuri sana kumsikiliza mtu Bila ya kuwa na maamuzi yako kichwani. Yaani msikilize kwanza anazungumza nini, utafakari anachokisema, afu baada ya pale ndio upate maamuzi. Lakini usianze kuamua kabla ya hata hujamsikiliza. Mzee Magoma kuna vitu wana hoja ya msingi anavizungumza, wanapaswa wavisikilize. Mfano, kuna jambo la mwenyekiti mimi nilikuwa namsikiliza kwamba Yanga inastahili kuwa na mwenyekiti wake kama ambavyo Simba wamefanya. Mimi kwa mnasema katiba ya Yanga bana ni nzuri sana. Mimi sijaiona kwa kweli na sioni hata, ndio maana kwa sababu Yanga waliipitisha kwa vidole nakumbuka. Hawakufuatilia, hawakunini, basi watu walipitisha. Nafikiri na furaha za ushindi tena. Lakini kweli nani sasa hivi anatetea maslahi ya wanachama wa Yanga ambao watakuwa sio watu wenye hisa, kwa maana ya huku mwekezaji na hawa wa Yanga, nani anawatetea? Yaani hiyo ndio hoja ya msingi ya Magoma. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine, wakati mna kesi zinaendelea, mambo mengine wanaweza klabu ya Yanga wakawa wanayafafanua ili kutuelezea sisi tunapokuwa maswali kama haya. Kwa sababu mimi ndio ilikuwa swali langu wakati fulani. Nimemsikia mzee Magoma tena limenirudia kwamba haiwezekani, yani kwa nini? Nani anaweza akasema jamani, huku mnatupeleka wawekezaji mnatuharibia, huku mnatupeleka wawekezaji mnatuue, huku mnatufanye, nani anakuwa mnani wa Yanga? Kwa sababu sasa hivi chote kinabaki kwa mwekezaji. Kwa hiyo Yanga uamuzi wote ni mwekezaji, na akimaliza huyo hakuna mtu mwingine. Ni kitu ambacho kina make sense, na nafikiri kwenye katiba, kwa sababu katiba sio msahafu, kinaweza kikafanyiwa mabadiliko, akaja mwenyekiti ambaye atakuwa upande wa wanachama kama vile Simba walivyo na mzee Mangungu. Na ndio maana saa zingine wanakiwashaga against mwekezaji. Na unaona vitu wanakaa sasa wanazungumza vitu vinakwenda sawa. Kwa hiyo awepo mtu huko ambaye atakuwa anakiwasha against wawekezaji. Hapa hasa anapoenda mambo hayaendi vizuri. Mimi niliwahi kuhoji mkanikasirikia nikaonekana mbaya. Lakini alichokihoji mzee Magoma kina hoja za msingi na mengine na mengine tutazungumza siku nyingine. Asante.
Shukrani.